Sasa ni hivi, mimi na Benli tunaenda kuchukua mzigo, halafu wewe na Kani mtatusubiri mpaka turudi.
We, acheni michezo. Hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi niache hapa funga achukue pesa yenyewe. Hapa tunaondoka wote mguu kwa mguu.
Tulia hapo, waende warudi chapu, tumalize biashara.
Oya, hiyo michezo afu naijua hiyo.
Basi poa, twende wote.
Hapo sawa.
Sasa brother, wewe tusubiri mlinde mateka yetu, halafu tukisharudi tutafanya na mgao kabisa.
Oh yes, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Last Chance, kwa maana ya nafasi ya mwisho. Imekuwaje? Na hii hapa ni episode ya 42, episode ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu tele kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilisababisha tuchelewe kidogo kuipandisha episode hii. Cha muhimu ni wewe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii hapa, itakuwa umefanya vyema sana, itakuwa umefanya unyama kibabe. Bwana, twende sawia tukatazame episode ya 42. Kuna nini kimetokea katika episode hii? Sasa katika episode hii bwana, tunaanzia pale ambapo tuliona kwamba tayari baba yake na Junior, baba yake na Raj ameshapewa taarifa ya kwamba Raj yupo katika mikono ya watekaji na wanahitaji zaidi ya milioni 100 ili waweze kumwachia Raj, la sivyo basi watamfanya kitu mbaya hatari sana. Ni habari ya kusikitisha sana kwa babake Raj kwa sababu baba Raj bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya mishi fulani hivi za kinyama kibabe. Sasa leo hii limemgeukia bwana, kwa sababu amezoea kuwafanyia watu baya. Sasa mwanao yuko katika mikono ya watu hatarishi. Lakini wakati huo nikukumbushe tu kwamba miongoni mwa watekaji hao yupo pamoja na mwanawe mwenyewe kabisa Benson. Sasa jamaa hajui kama Benson ndiyo alifanya mchoro wote ule kuhakikisha kwamba Raji anatekwa. Yuko na mawazo sana, anafikiria, lakini kipenzi chake anamfuata huku akimweleza wamesemaje hao watekaji? Anamwambia yaani hata sielewi kwa kweli, wananichanganya sana na wameniambia wanahitaji milioni 100 ili waweze kumwachia Raji. Kipenzi chake anastuka sana, kisha anaambia milioni 100 yote hiyo? Sasa si bora tu wakae naye. Jamaa baada ya kuambiwa hivyo anamkata jicho baya sana huyu mwanadada, kwa sababu anaonekana ni mtu kumbe yupo after money, kwa maana yuko pale kwa ajili ya pesa tu. Ndio maana ameamua hata kudharau uhai wa Raj ambaye ni mtoto wa mpenzi wake, licha ya kuwa ni mtu wa karibu, lakini anaona bora aachwe ili milioni 100 ipone. Anamwambia hapana bwana kipenzi, milioni 100 ni nyingi sana. Sasa wewe ukitoa huko milioni 100 alafu kule utalipaje sasa ya pesa ya ile nyumba? Jamaa ana maindi sana, kisha anamwambia hebu toka hapa, hebu nenda chumbani huko, naona hauna cha kunishauri wala nini, unaongea upuuzi tu. Yaani mtu yuko katika hatari ya kupoteza maisha, unaniambia kuhusiana na masuala ya nyumba. Hivi wewe ukoje wewe? Hebu nenda ndani haraka sana. Bidada baada ya kuambiwa ukweli, anaamua kunyanyuka na kwenda zake ndani, huku akimwacha jamaa akiwa na mawazo lukuki katika kichwa chake, akiwaza ni nini akifanye kuhakikisha kwamba anampata Raj. Aweze kutuma hiyo milioni 100 ama afanye mchongo na watu wake ambao wamekuwa wakifuatilia nyendo za Raji baada ya kupotea na Baadaye waliona gari na kisha kumwambia. Lakini tunahama upande huo, tunahamia kule kwa kina Madam. Madam yuko na mdogo wake. Sasa unakumbuka mdogo wake aliweza kumwita Duma nyumbani kwao, huku wakiwa wamefanya mazingira fulani hapa, kama unafahamu kwamba huyu bidada aliachwa akiwa peke yake kabisa na madam alitoka alienda msibani huko kwenda kuzika mama wa Mima. Sasa alijiamini sana kuwa yuko peke yake siku ya leo. Duma sasa baada ya kumaliza akasema basi ngoja niende washroom nikajimwagie kidogo kabla ya kuondoka. Sasa baada ya kwenda washroom, ghafla madam anarudi bwana, ni kimbembe kweli kweli ese. Anamwambia mambo poa, dada umerudi saizi? Anamwambia yes. Alafu nimebanwa sana, nahitaji kwenda chooni muda huu. Hebu ngoja kwanza niende. Anaweka kikoba chake pale mezani na kisha anataka kuelekea kule washroom ambako yuko Duma. Hehe, ni hatari baba yake. Sasa bidada huyo anaona hii ni noma hii. Kama akienda dada na akimkuta Duma itakuwaje? Kumbukwe Duma alikuwa ni mpenzi wa madam kabla ya kukutana na mdogo wake na madam, na mwisho wa siku wakaamua kuanzisha uhusiano wao bwana. Bidada naona sio kweli, si ngoja nifanye kwa ujanja fulani hivi ambacho kitamzuia madam kwenda kule washroom. Wakati madam anakaribia mlango wa washroom, bidada anajiamua kujifanya kama ana maumivu ya tumbo. Anapiga kelele, kisha madam anageuka nyuma na kumfuata. Nini shida? Anamwambia ni tumbo linanisumbua, tumbo linanikata sana, nahitaji kwenda chooni. Anamwambia sasa si unisubiri mimi niende mara moja tu. Anamwambia hapana dada. Anakimbia na anakaa mbele yake, kisha anamwambia hebu nisubiri mimi niwahi bwana. Anawahi kufungua mlango na kufunga haraka sana, huku madam akimwambia unajua wewe unanifanyia masihara, unajua mimi nimebanwa kweli. Sasa nakupa dakika 5 tunaenda chumbani, nikirudi huo umeshatoka huko nije kujisaidia, sawa? Anamwambia sawa, wala usijali. Kumbe wakati huo anaenda chumbani, madam ndio anatoa nafasi kwa Duma kuweza kutoka haraka haraka ili kuweza kuondoka zake na asimfume. Wakati huo baada ya kutoka huko, bidada naye anatoka na anapumua mpumuo mkali kabisa. Lakini tukiacha yote bwana hapa, tunakumbuka kule kwa Mima. Mima bwana ndo hivyo tena, alishaingia katika 18 za mwamba. Unafahamu kwamba mshikaji wake yule yuko after money na anamtumia Mima kwa ajili ya kutengeneza maisha yake na mpenzi wake ambaye anampenda sana na si Mima. Lakini Mima zaidi ya yote anakubali kumpa hati, lakini pia anamwambia nenda katengeneze maisha kwa ajili yetu, nakuamini sana na nafikiri siku moja tutakuwa pamoja. Bila kujua kwamba jamaa anatumia udhaifu wa Mima kumpenda yeye kwa ajili ya kujinufaisha tu na kupata pesa ili aweze kufanya mambo yake. Ni nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 43? Je, Raja atafanikiwa kuchomoka mbele ya watekaji hao ama Mima atafanikiwa kurejesha hati yake kabla ya nyumba kuuzwa? Nini kinakwenda kutokea katika episodi ya 43? Twende pamoja, twende pamoja, uko na msimuliaji wako Mapro the King Junior, kama kawa kama dawa, na kuletea vigongo vikali kila siku. Hakikisha umesubscribe, lakini pia usikubali kuondoka bila kubonyeza neno la subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zote tunapo-upload video mpya kupitia ndani ya channel yako ya Mapro Media. Hii ni Mapro Media na huyu ni Mapro the King Sound. Tukutane katika episode ya 43. Nini kinakwenda kutokea? Tutakujuza hapa hapa ndani ya Mapro Media. You know what?